Zile harakati za dalali wa taifa kukupatia kitu ambacho unachokitaka bado ni mchaka mchaka mpaka kieleweke na zinaendelea. Leo niko Kigamboni Gezaulole kukuletea pagare ili hapa ambalo limejengwa kwa mfumo wa hidden roof. Ili pagare vile vile limejengwa kwa ramani ya vyumba vitatu vya kulala, vyote ni master, sebule, dining na choo cha public. Na bwana, liko Kigamboni Gezaulole bloku ya 15 na hichi kiwanja kina hati kamili ya wizara. Kwa bei ya shilingi milioni 60 unajipatia hili pagare ambalo kwa kweli limekaa kwenye mtaa wa kibabe sana, kama unavyoona majirani ndo hawa. Yes, majirani wanaeleweka, majirani si haba. Umeona eh? Hawa ndo majirani na pagare lenyewe ndo hili hapa. Pagare ni la kumalizia, lakini limejengwa katika ramani nzuri na ratio nzuri. Chini kuna mkanda, juu kuna mkanda as usual. Na bwana, vyumba vyake ni vikubwa sana, hata ramani yake basi sio nyumba ile ya kujibana, hapana. Kama ni sitting basi ni sitting ambayo unaweza ukaweka hata seti mbili za sofa. Umeona, hiyo ni sitting. Hapa kuna dining, lakini hapa kwa mtazamo wa hii ramani kuna jiko, store, chumba cha kutoka nje. Umeona eh? Hapa kuna chumba cha kwanza, yes, ambacho ni master na changing room, lakini vile vile kuna chumba cha pili ambacho chenyewe ni master, na vile vile hiki ni choo cha public, na hichi ni chumba cha tatu ambacho na chenyewe ni master. Master kuu ndo hiyo hapo mbele unayoiona. Umeona bwana eh? Karibu sana ujipatie hili pagare ambalo limejengwa vizuri kwa bei ya shilingi milioni 60. Umeona? Kiwanja kama hichi hapa sio chini ya shilingi milioni 45 kwa maeneo haya. Umeona bwana, huu mtaa umenyoka sana. Mtaa ni wa kibabe sana, wa kishua sana. Na bwana, ngoja nikuoneshe huu mtaa ulivyo. Huu mtaa umenyoka sana. Ngoja sasa nikakuoneshe face ya mbele ya huu mtaa. Umeona eh? Hawa ndo majirani, hii ndio face ya mbele. Umeona eh? Majirani ndo hawa. Jamani, ninaposema hapa ni pakishua namaanisha hapa ni pakishua. Kama unakumbuka pagare letu ndio liko pale kwenye ile gari inayogeuka pale. Umeona hapa kwenye hii gari hapa, pale ndo kuna pagare letu. Majirani ndo hawa. Ehe, unangoja nini? Njoo umalize nyumba ile ikae vizuri kabisa, upate kuhamia ukae na matajiri wenzako. Hapa sasa mtazungumza lugha moja, lugha ya kitajiri. Kumbuka tuna msemo unaosema ukikaa na maskini nane wewe ndo maskini wa tisa. Njoo basi ukae sehemu hii ya kishua kabisa, uwaze kitajiri ili uweze kwenda mbele. Karibuni sana.